Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya samaki. Kumpenda mtu anayekuelewa na kujua unachomaanisha. Utakuwa mwenye kuhisi jambo, kujadili kitu, kumhusisha mtu kwenye jambo ili urahisi uwepo. Kilio chako cha moyoni kusikika kwa mtu, na atakufanyia kila upendacho. Utaonesha hali ya kujali kwa mtu. Mwangaza wa jua au taa itakuumiza machoni. Kichwa chako kuwa kizito kwa jambo linalokukabili. Kujihisi baridi sana wakati wa jioni au asubuhi. Nyota ya kaa. Kuyajua mambo ya watu wengi kwa muda mchache tu ulipokuwa sehemu. Kusimama kwa muda mrefu barabarani kwa kuangaza na kujihakikishia usalama upitapo. Kushtuka baada ya kukanyaga kitu. Kuona kiumbe kilichokufa au kuhisi harufu yake. Itakujulisha habari mpya kuipata. Kusikia sauti ya kuku akitaka kutaga. Hii inakujulisha mwanzo mpya unakuja kwa masiku yajayo au kupata hitaji lako. Mtu atajua jambo ambalo ulimficha. Macho kuuma baada ya kuangalia kioo. Kusema kitu moyoni mwako kitakachokuja kutokea. Nyota ya nge. Ulezi utakuwa upo mikononi mwako, kwa maana utakuwa mwenye kuiongoza familia na kuweka mikakati sawa na kuhakikisha usalama na ubora wa mahitaji. Utapokea taarifa zenye kufanana kwa watu tofauti katika mambo yao. Kuitikia ukiwa usingizini. Hii inakujulisha kuna jambo utakubaliana nalo ambalo lenye kukuhusu. Kuchana kitu chenye umuhimu. Mawazo yako yatakuongoza kwenye jambo. Kumheshimu mtu kwa utu wake. Kuacha kuzungumzia jambo. Kuota ndoto yenye kutisha au kukushtua. Kufurahi kuongea na mtu. Kuanzisha mawasiliano tena na mtu uliyeacha kuwasiliana naye. Pendekezo jipya litakufikia. Kununuliwa kiwanja au kujengewa nyumba kwa baadhi yenu. Maelewano yako na mtu yatakupa faida. Nyota ya ng'ombe. Kumkubalia mtu jambo lake. Kupenda sana zawadi unazopatiwa bila kujali uthamani mdogo wa kitu hicho. Utajihisi hali ya kuridhika na kuutua ugumu uliokuwa nao mgongoni mwako. Kuingia sehemu kwa kusita. Wengi wenu mtakuwa na hali ya uoga, ila kwa wachache wenu mtakuwa wenye nguvu sana na kufanya kazi kwa muda mrefu bila hata ya kuchoka. Utakuwa ni mwongeaji mno kwa watu uliozoeana nao. Kupongeza jambo la mtu au mafanikio yake. Nyota ya mashuke. Kufanya kitu kwa kujishtukia. Wakati huu utakuwa wenye maumivu kidogo na furaha sana kwako. Kupendezwa na mtu anayefuata kanuni nzuri, kwa maana hata wewe hupenda kila jambo liende kwa utaratibu wake. Kuongea mambo mengi kutokana na hali uliyokuwa nayo ya huzuni au furaha. Juhudi zako huwa ni ushindi mkubwa. Usisite kujipambania. Kutoa maana ya kweli ya kitu. Nyota ya mbuzi. Mawazo yako na mtu mwingine kuwa tofauti, hivyo itapelekea kukosana. Kupendezwa na muonekano wa mtu. Kumuulizia mtu jambo ambalo lilishasahaulika kwake. Kutetea kitu cha mtu. Kuhitaji kujua mlipofikia kwenye maendeleo ya kitu. Nyota ya mizani. Kujiondoa kwenye tatizo lililosababishwa na mtu. Kuharamikia kitu kwa ukubwa. Kuanzisha biashara nyingine au kuiendeleza. Kupenda mtu mwaminifu na utakayeelewana naye kwa usawa. Kuweka kitu vibaya na kuanguka au kumwagika. Kuhangaika kufunga kitu. Kioo cha simu yako kuvunjika au kuweka alama. Kukataa maneno mabaya ya mtu. Kusifika kwa utendaji wako na uvumilivu. Kufanya maombi kwa ajili yako. Nyota ya ndoo. Utajifunza kitu kutoka kwa mtu. Utayaelewa mafumbo ya mtu japokuwa anakuficha kwa maneno yake. Utaamua jambo jingine lifanyike.
Kupenda mtu mwenye mawazo mapya yenye mwafaka. Kusita kufanya jambo. Kuujua udhaifu wa mtu. Utapokea machaguo mawili na mojawapo uweze kulitekeleza. Nyota ya mapacha. Kufurahia uwepo wa mtu kwa kuchangamsha akili yako. Kutarajia matokeo mazuri. Kujulishwa jambo lililotokea katika familia. Kufanya kitu kwa ugumu. Kufanya jambo linalowezekana kwa sasa. Kutotaka kujieleza sana kwa kitu kinachoonekana kwa ufafanuzi wake. Nyota ya punda. Kupunguza ukaidi. Utakuwa mwenye kufuatisha taratibu zinazokuhitaji uzifuate. Utauamini uwezo wa mtu. Kufikisha taarifa kwa wakati sahihi. Kujua mtu anaheshimu kauli yako au maamuzi yako. Kuelezea mambo yaliyokuumiza. Nyota ya Simba. Kufuata maelekezo uliyopatiwa. Mtu kukupa taarifa ya kuwa amekuota. Kumfuata mtu ili aweze kukujibu maswali yako. Kuhitaji ukweli wa mambo na si kufichwa tena. Kujirudi kwa mtu uliyemkosea. Muungano mzuri na mtu utakufikia. Nyota ya mshale. Kumwotea mtu jambo baya sana. Kufikiria kumwambia mtu jambo analofichwa. Kuagiza kitu na kupatiwa tofauti na ulichohitaji. Kujulishwa ujio wa mtu. Kitu utakachokidharau ndicho kitakuwa chenye faida. Utapimwa na mtu kwa imani yako. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804 kwa elimu ya nyota, ushauri, tafsiri ya ndoto, masomo pamoja na tiba, vyote vinapatikana WhatsApp group. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.